Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na leo tumekutana kwenye nafasi zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Paula. Kuna video hapa ameweza kuposti Paula akiwa amevaa shanga kama 200 hivi kiunoni. Na wataalamu wa mambo anasema kwamba hii video amepost kwa makusudi kwa sababu ya FAHYMA kurudi kwa RAYVANNY rasmi, na watu wanasema kwamba RAYVANNY inaonekana huwa anapenda shanga. Kwa hiyo Paula alichokifanya ni kuvaa shanga nyingi alafu na kuanza kucheza kukatika ili RAYVANNY kumtamanisha. Alafu alivyovaa kwa kweli lazima kutamanishe. Ukicheki matiti yako hivyo alafu ukicheki jinsi mtoto alivyoumbika, basi unasema kwamba mashallah, lazima nirudi kwa Paula. Lakini Paula ndo hivyo, FAHYMA kasharudi kwa mume wake na RAYVANNY kasharudi kwa mke wake. Kwa hiyo wote wamerudiana, na RAYVANNY anasema kwamba eti alimwacha mwanamke mzuri kama yule. Anashangaa kwa nini alimwacha mwanamke mzuri kama yule. Kwa hiyo FAHYMA ni mzuri kuliko wewe kwa haraka haraka. FAHYMA ni mrembo kuliko wewe kulingana na maelezo ya RAYVANNY ambaye yeye aliwahi kuwamiliki wote pamoja, wote wawili, akimiliki wewe na akamiliki FAHYMA. Kwa hiyo FAHYMA amepata kula nyingi kutoka kwa RAYVANNY kama ni mzuri kuliko Paula. Ndio maana nasema kwamba eti nilimwacha mwanamke mzuri kama huyu na akaenda kwa mwanamke ambaye si mzuri kama FAHYMA ambaye ni Paula. Mambo ni moto, mambo ni fire. FAHYMA bana yeye hana shida sasa hivi, ni kwenda ni full kuenjoy na kujiita ni Mrs. Chui. Lakini Paula shida ndio inaanzia pale, anateseka kweli kweli. Inaonekana sasa hivi yale madrama yote ambayo alikuwa anafanya FAHYMA kipindi kile ameachana na RAYVANNY, na RAYVANNY akawa yuko busy na Paula, basi anarudi tena kwa mwanadada Paula. Kwa hiyo manake amevaa shanga nyingi kweli kweli, shanga za kutosha ili kuweza kumtamanisha mzee baba, kumtamanisha RAYVANNY. Lakini RAYVANNY ndio hivyo kashavunga tu kama hajui chochote ambacho kinaendelea kwenye dunia hii kwa sasa. Lakini pia wanaume wengi kweli kweli naona hapa wanasema kwamba mara kiuno kizuri, mara si shanga zinatamanisha, mara si nini nini. Kwa hiyo watu wengi tayari wameshaingiwa na tamaa na tayari naweza kusema kwamba mwanadada FAHYMA huenda inabidi uendelee kuweka ulinzi mkali sana kwa RAYVANNY, huenda akaja akashawishika tena akarudi huku. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na huyu dada, na video ambayo imeweza kupostiwa na Paula akiwa anacheza akionyesha ufundi kiuno chake kilivyo kilaini. Hapo tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kwa imepostiwa kwenye page hii ya Udaku.
Sisemi huyo mtoto asali ma sisemi huyo mtoto asali ma sisemi huyo mtoto asali ma.
Kama kuangalia video, huyu akaja akasema kwamba udangaji tu jamani, udangaji unamsumbua, kielehele chote hicho ni kutaka tu kumuumiza mwanadada FAHYMA akijua atashinda hii vita, lakini wapi. Ukweli ni kwamba utasubiri sana kumshinda FAHYMA, itakuchukua miaka mingi sana kupata nafasi hiyo tena. Kuweza kumshinda hiyo vita ambayo nimeanzisha ni ngumu sana kumuwini. Kwa sababu mbona akachachuka sana jamani siku hizi? Yaani siku hizi mbili huyu binti amechachuka kweli kweli. Inaonekana anaumia na anafuatilia mahusiano ya RAYVANNY pamoja na FAHYMA. Anaumia sana kwa kweli. Kwa sababu roho inamuuma, malipo ni hapa hapa Instagram. Wewe kipindi kile ulijiona umeshinda vita, ukajiona ni mshindi, lakini sasa zamu yako nayo pia ya kulialia. Hapa ni forever and forever and always ni FAHYMA pamoja na RAYVANNY. RAYVANNY versus RAYVANNY. Wewe utaendelea kuteseka, utaendelea kuumia sana na utakuja kufanikisha kila ambacho nakifikiria kukifanikisha. RAYVANNY kashauri kwa mpenzi wake, na wewe endelea kubwabwaja tu huko mjini. Sisi hatuna time na wewe, hatuna muda na wewe. Wasema mbona kachachuka sana kwa kweli. Wasema hizo ni shanga kama mchawi, yaani kavaa mashanga mengi akihisi labda mwanaume atamrudisha, lakini kifupi ni kwamba wewe sasa hivi ni kiburudisho kwa Watanzania wote. Mtu yeyote anayetaka kuwa na wewe anaweza kukufuata na akakupata. Yaani kifupi ni kwamba hauna chochote cha kututisha, hauna chochote cha kutulingishia.
Wewe hauna uzuri wowote, umekwisha muda wako. Wasema aache nyimbo ya RAYVANNY itambe kidogo basi, asilete mbwembwe zake. Sisi hatuna muda naye tena, hatuna muda, hatuna time naye, na Mungu anakuona utafanya yote, lakini hatuna time na wewe tena, tuko bize na FAHYMA pamoja na RAYVANNY, penzi lao limetaradadi kuliko wewe. Wasema bonge la kiburudisho kwa Watanzania wote. Wasema kwamba aache nyimbo jamani, ziendelee kuimba kwanza, watahangaika sana, lakini chui karudi kazini, chui karudi kwa mpenzi wake, watahangaika sana lakini hawezi hata kumshusha kwa sababu tayari Allah ameshamwandikia FAHYMA kurudi kwa bwana wake. Wasema kwamba amatanga ngasantikwe mwalofijo. Wasema kwamba jamani, sikaolewa huyu jamani, au niko wapi jamani siku hizi sielewi. Wasema Marioo ataibiwa tena shauri yake. Baada ya kuonekana yuko na Marioo, bado watu wanaamini kwamba atakuwa kweli ni mpenzi wa Marioo, itakuwa kweli ni mpenzi wa Marioo. Wasema roho ngumu kama nini, maumbile yake imeshachoka kama vile nguo ya mtumba. Wameshazoea kuona kila aina ya ume za miume ya wanaume. Hicho ni Kiswahili jamani. Wasema kwamba mamaye mtoto shanga jamani, mpaka nimetamani kwa kweli. Unatamanishwa mwanamke, natamani ingekuwa ni pisi yangu ningekuzagamua, ingekuwa ni vizuri zaidi. Asema ngoja nisubiri huu mwezi uishe alafu ndio nitarudi ku comments. Wasema kwamba nimeona tutashangaa tu ni nne. Nimeona tushanga tu nne kiunoni na tuziwa tulefu, au nyie wenzangu umeona nini? Maana mtoto anakuja kutupa wengi kwa kweli mtandaoni. Wasema acheni upuuzi kufuatilia maisha ya watu, fanyeni ya kwenu. Angepata trako la mama yake tusingelala ise. Insta ingekuwa ni ya moto kweli kweli. Wasema kwamba kubeti kumenipa maisha na mafanikio, usikate tamaa. Okay, wasema kwamba huyo Marioo atakufanya na ufuate mama yako kama Makonde ndo mjue kuficha huo udangaji wenu, wajinga wakubwa. Wasema kwamba huyo demu hana jipya, mimi mwenyewe kidogo tu ni mdinye nikawa nimeachana naye, lakini muda wote nikitaka hata kesho naweza kumdinya. Kwa sababu kumbe siku hizi ukitoka tu kidogo Insta unakuta tayari watu washapendana. Kwa kweli nchi inaenda kasi kweli kweli, mambo yanaenda haraka. Kwa sababu kwamba ila huyu mwanamke mbona wa kawaida sana, hilo chogo lake mimi hata sielewi wanampendea nini. Kumbe siku hizi ukitoka kidogo okay. Nimerudia comments. Huyu anasema kwamba ziwa lishaanza kumtupa mkono, linarara hilo linashuka chini lenyewe hata hujazaa. Wasema mnataka tu tuseme tuonekane sisi ni wabaya na roho eti na roho zetu za ajabu, lakini Marioo naona sasa hivi kweli kajiweka hapa na huyu mtoto inaonekana ni wa moto kweli kweli. Kwa kweli nampenda sana, kwa kweli mimi nampenda sana, nampenda vya kutosha. Ila kwa kweli Paula ni pasua kichwa. Paula ni moto akotea mbali, ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Wewe comment yako chini ya lakini kama ni mara yako ya kwanza tumia channel hii ya 2GETH Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa more info zaidi.